Uhali gani mtazamaji na mwanafamilia wa Tanzania Web Updates, na leo ni Februari 20 ambako katika anga la michezo tunaamka na taarifa inayosema wakati mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanachekelea ushindi wa mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo FC, ambapo wekundu hao waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kuna taarifa inayochagiza zaidi matokeo hayo ambapo idara ya mashindano ya shirikisho la soka Afrika CAF imeitoa usiku wa jana Februari 19. CAF imetoa orodha ya wachezaji 11 bora wanaounda kikosi cha timu moja kutokana na mechi za hatua ya makundi, ambapo Simba imetoa mastaa wake wawili waliofanya vizuri kwenye mechi sita za kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi. Simba imeungana na Zamalek, USM Alger na RS Berkane kwa kila timu kutoa wachezaji wawili kwenye kikosi hicho, huku Al Masry na CS Constantine zikitoa mchezaji mmoja mmoja. Mastaa wa Simba ambao wapo kwenye kikosi hicho ni nahodha na beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala na kiungo Jean Charles Ahoua, ikiungana na Zamalek na RS Berkane ambazo nazo zimetoa idadi ya wachezaji wawili kila moja kwenye timu hiyo. Kwenye ukuta huo Tshabalala amejumuishwa sambamba na kipa Munir Mohamed wa RS Berkane, mabeki wengine wakiwa ni Saadi Rodwami USM Alger, Yusufu Dayo RS Berkane na Hossam Albamajidi wa Zamalek. Eneo la kiungo wapo Ahmed Zizo Zamalek, Brahim Dib CS Constantine na Ahoua, huku safu ya mbele ikiwa na Saifdin Jazir Zamalek, Ben Yusuf Al Masry na Ismail Belkakemi USM Alger. Simba leo inasubiri kujua itakutana na timu ipi kwenye hatua ya robo fainali ya draw ya mashindano hayo inayofanyika Doha, Qatar.